Umuhimu wa hii pensheni jamii na kuipa tathmini. Kwa kweli ni muda mfupi, lakini mambo ambayo ameyafanya ni mambo makubwa, kwa lazima tumpongeze kwa pamoja. Naomba tupige makofi. Na mpango huu sasa hivi una miaka 7. Kwa hiyo lazima Zanzibar tujipongeze kwa uchumi wetu na safari ambayo tulipo. Kwa kweli tumepiga hatua na tunajiproud popote ambapo tunapokwenda tukizungumza swala la pensheni jamii. Kwa kweli tumeitendea haki hasa swala la pensheni jamii, swala ya chakula, malazi, mavazi, matibabu na posho tunakuwa tunawapatia hasa wale ambao wako katika makazi yetu. Na sasa hivi ndio posho imeongezeka ya wale ambao wamefikia umri wa miaka 70, kwa kwetu sisi watapata mara mbili zaidi. Tunamshukuru sana Dr. Hussein Mwinyi kwa kutimiza ahadi yake, rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kuongeza hiyo pensheni kwa 150%. Pensheni hii nimepewa taarifa kwamba imewasaidia wazee katika kuimarisha maisha yao na ushuhuda upo kwa wazee. Serikali kwa kuimarisha na kuhakikisha kuwa mpango huu unakuwa endelevu, imeanzisha mfuko wa hifadhi wa taarifa, yani huo mfumo wa database. Lakini pia mfumo huu utasaidia katika kuimarisha ufanisi wa kazi za mpango wa pensheni jamii ili kudhibiti malipo ya wazee zisipotee, kupata takwimu sahihi za wazee waliosajiliwa na waliokufa. Lazima nichukue nafasi hii kuwashukuru wadau wa maendeleo. Serikali pia inafanya juhudi kupitia wizara yetu kushirikiana na jumuiya za wazee na mabaraza katika shehia zote 388. Kuna swala la maadili. Kwa kweli bado ni changamoto kubwa, maadili na utelekezaji wa watoto unatokana na hao watoto wetu tunaowazaa. Kwa hiyo wazee wetu watusaidie sana ili tuwe na taifa ambalo halina mmomonyoko wa maadili.
Ndugu wananchi na mgeni rasmi, lengo kubwa kabisa la serikali kuanzisha pensheni hii ilikuwa na malengo makubwa mawili. Moja, kupunguza ukali wa maisha kwa wazee, na naona wazee kupitia pesa hizi wanacheza pato wenyewe, wanafanya mambo yao kama kiwango ni kidogo, lakini wao wenyewe wanajua vipi wazitumie kupunguza ukali huo wa maisha. Lakini la pili ilikuwa ni kupata kipato cha uhakika, bimaana anajua ikifika tarehe 15, 16, na kila mtu wana kalenda kuliko sio, wanajua wanaenda kupata chochote kitu. Sasa tunapoelekea huko, wazee hawa watalipa shilingi 50,000. Jitihada zilizochukua na serikali, changamoto tunazopitia na mafanikio huko tayari tunapitia, lakini naamini katika wilaya zetu, katibu tawala, kuna mambo mengi, changamoto nyingi. Kikao hichi ni sehemu ya kuweza kueleza changamoto hiyo. Itafika kipindi cha dialogia au dialogia, semeni ili tuweze kuboresha.
Huu ni utaratibu wa kawaida ambao serikali kwa nia mzuri ya kuwasaidia wananchi wake na hasa kundi hili la wazee huwa inaweka nani. Lakini kiujumla, labda tuseme pensheni hizi ziko za aina ngapi? Pensheni ziko za aina mbili kubwa jamani. Pensheni ya kwanza tunaita ile pensheni ya kuchangia, ambao kimsingi baadhi yetu humu ndani vijana ambao bado tuko kwenye ajira tuko katika hiyo, kwa maana tunalipwa mishahara, tunakatwa asilimia fulani, na kwa kawaida kwa hapa sasa hivi kwa Tanzania ni 10% mwajiriwa, 10% anatoa mwajiri, inakuwa 20% ya mshahara wake mtu, zinapelekwa ZSSF, alafu unakaa kwa muda wote wako wa kazi, ukistaafu unakuja kupatiwa ile pensheni. Hiyo tunaita ni ile ya kuchangia. Lakini pia tuna hii pensheni ambayo sio ya kuchangia, ambayo tunaita hii ni pensheni jamii, ambayo sasa serikali kwa utashi wake, kwa mapenzi yake inaamua tu kwamba mimi katika kodi ninazokusanya nitamega amount fulani ya makusanyo yangu nitaipeleka kwa wananchi ili kuwasaidia kupunguza ukali wa maisha. Hii ndio hiyo tunaizungumza, ni pensheni jamii. Sasa kitaalamu inakuwa iko hivyo, na mara nyingi huwa inatolewa na serikali. Mara zote kimsingi inakuwa inatolewa na serikali.
Pensheni jamii itakuwa inalipwa Wizara ya Fedha. Ninachokiomba mashirikiano na katika kufanikisha zoezi hili.
Niseme kwamba yale maagizo ambayo yametolewa na mgeni rasmi mwenyekiti, kwamba sisi wilayani tutayachukua na tutayatekeleza kama yalivyotolewa, Na ni kweli kwamba wakati mwingine tunakuwa tunapata changamoto mbalimbali, watu wanakuja kulalamika, hususa ambao watakuwa na umri huo wa kuelekea uzeeni, wanalalamikia kwamba wao tayari wamefika, lakini wanapoulizwa vile vielelezo wanakuwa hawana. Kwa hiyo nadhani utaratibu uendelee kutumika, hizo tathmini ziendelee kufanywa ili kuona kwamba haki ya watu, kila mtu mwenye haki yake anapata, na yule ambao haki yake haijafika muda basi aendelee kusubiri. Kwa hiyo na sisi kama sheha wangu hapa alivyozungumza, ni kweli kwamba wao ndio wanatuletea hayo malalamiko, na sisi wakati mwingine tunawaita wazee husika, tunajaribu kuzungumza nao, lakini pia tunawarifaa kwa wenzetu wa kitengo kwa ajili ya mahojiano zaidi kuona kwamba umri wake umefika ama la kitaalamu. Kwa hiyo niseme kwamba yote yaliyozungumzwa kwa ajili yetu, kwa nafasi yetu tutayatekeleza vizuri na kuona kwamba wenzetu ambao walianzisha swala hili basi na sisi tunaliunga mkono na tutalithamini vilivyo.
Kwanza nikupongeze kwa hotuba yako uliyoitoa, na tumeifahamu na tutaichukulia na kuifanyia kazi, hasa sisi masheha katika shehia zetu. Hilo ninakuahidi tutafanya hivyo.
Tuna dhamana kubwa na tuna uwezo wa kuwafanyia kazi katika maeneo yetu. Tunahakikisha kuwa hawa kweli wamepitia. Pana shida gani ya ukaguzi wa mara ya pili wakati wanajionyesha hawa kweli wamefika yale mambo yaliyokusudiwa na umri ambao ulikusudiwa? Hili nalo litizamwe kwa kina, ndilo linalofanya kuweka muda mrefu kwa wazazi wetu hawa kupata pensheni zao kwa kawaida kama ilivyokusudiwa.
Mimi nataka nishauri tu kwa kweli, kwanza niipongeze Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa hatua ambayo imefanya na hatua ambayo ilikuwa imefika. Aidha niwapongeze katibu mkuu pamoja na watendaji kwa hatua ambayo ilikuwa imefika, ni hatua nzuri. Lakini nimpongeze sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa calculation ambayo alikuwa ameifanya. Inaonekana ni mwana mathematician mkubwa sana. Kwa hiyo ameangalia ile cost benefit analysis na akaangalia cost of living, baadaye tena amekwenda kwenye 150 percentage. Hilo ni jambo zuri sana.